Sallam SK amemchana Harmonize ya akamweleza bana maneno fulani hivi ambayo ameweza kuandika katika akaunti yake ya IG kama Sallam SK ambaye ni artist manager wa Diamond Platnumz ya na tunajua kabisa kwamba Sallam SK is not the first time kumwandama sana sana Harmonize, ingawa huwa ni mtu wa maneno mengi, Mswahili sana, na anamwandamaga kwa namna fulani hivi za kimafumbo mafumbo, lakini si tunaelewa tena, unaambiwa fumbo mfumbie mjinga, mjanja lazima tu atalifumbua. Hivyo basi watu wanaelewa kabisa direct kabisa kwamba hichi kitu kimeenda ama kilikuwa kinatakiwa kimfikia fulani, na si mwingine ni Konde Boy. Since ameondoka katika lebo ya WCB, mambo yake hayajawa mazuri sana na Sallam SK, na tunafahamu kabisa ya kwamba Alicia Keys ameonekana na Sallam SK ameweza kumpost pia vile vile katika akaunti yake ya IG, akaweza kumpost akionekana kwamba anavinjari na kufurahia ule wimbo ama hiyo, unaona singela ambayo kiukweli inajulikana kama Wanga ambayo ameifanya Lava Lava na Meja Kunta yeah. Akaweza kuandika hivyo ambavyo mimi nataka nikunukulie ili nikwambia kwamba ni moja pia ya caption nyingine ambayo imefanya watu mpaka sasa hivi wanazungumza mengi na comments zimekuwa nyingi, kila mmoja akizungumza yake. Wapo ambao wamempiga pia madongo Sallam SK, wapo ambao wako upande pia wa Sallam SK kumaanisha kwamba wamekubali kile ambacho wamekifanya, na wengine wengi pia vile vile wakizidi kujadili ya wanazidi kujadili kukaa kutengeneza kuona kwa nini imekuwa hivi ya kwa nini wanamuandama sana kama design fulani hivi watu wanazungumza na kudai kwamba maybe wanao force beef sana maybe ni upande huo uko wa WCB kulingana na hichi ambacho amekifanya Sallam SK. Nataka nikunukulie kutoka kwenye akaunti yake ya IG. Sallam SK ameweza kuandika at Alicia Keys vibe on Tanzania sound, afu akaweka ile bendera yetu ya TZ, alafu akasema hashtag single to the world, a song by Lava Lava at Meja Kunta, song called hashtag Wanga. Kama tunafahamu kwamba ule wimbo unajulikana kama Wanga, au pia vile vile watu wengine wanapenda kusema Kuyo cause ya kile kipokezi, ama tunaweza tukasema moja kati ya kipengele ambacho watu wanakipenda ya kiitikio. Akasema kabisa kwamba hii ndio maana ya kufikisha kitu duniani, sio unatupigia kelele tu, ukishindwa kitu unatafuta mwanga nani? Ndio maana unaambiwa hashtag wanga wabaya hao, soma alama za nyakati, hashtag sio kila kinywaji ni kitamu ni soda, hashtag vingine maji ya sukari. Alafu akaweka kimoji cha kucheka, alafu akaweka pia vile kimoji cha kamera ya, alafu pia vile vile akaweka at their all Swiss ya. Sasa baada ya kuandika hayo yote Sallam SK na akaweza kutupia hiyo clip ya video ambayo inaonyesha Alicia Keys akiwa anakula vibe la nyimbo nzuri kutoka upande wa KTZ ambayo ameifanya Lava Lava na Meja Kunta inajulikana kama Wanga ya Singeli. Hivyo ndo akasema kabisa na kufunguka kwamba Harmonize alizungumza wakati Harmonize ametoa singeli, naye pia vile vile akazungumza na kusema kwamba anachotaka anataka afikishe singeli kwa dunia nzima kama ilivyo lebo yake ambavyo inazungumza kabisa kwamba Konde Music Worldwide, kwa akawa anataka kabisa hakikisha kwamba singeli na mziki wote wa Afrika, yani anachanganya kila kitu kule ndani, alafu anaupeleka uendelee kusambaa dunia nzima. Basi ndio hichi ambacho amekizungumza Sallam SK ya kwamba Harmonize hajafanikiwa kufanya kile ambacho alikuwa anatakiwa kukifanya na hajafikisha singeli kwa upande wa dunia nzima, lakini mtu ambaye ameweza kufanya ni wao. Kwa hiyo ikaonyesha kama design fulani hivi lebo ya WCB ndio ambayo imeweza kufikisha singeli to the world kwa sababu imeshaonekana Alicia Keys akiwa ana practice na jinsi ambavyo watu wanaonekana kusupport sana kinoma noma hiyo ngoma ya Wanga na jinsi ambavyo watu wanazidi kuisikiliza. Mimi nikueleze tu kwamba this is one among big story, kwa sababu hichi ni kijembe kingine tena ambacho Sallam SK ameweza kumtupia Harmonize. Kuna moja pia kati ya caption nyingine ambayo aliweza pia kuiandika tena Sallam SK hivi majuzi tu, tunaweza tukahesabu kama siku tatu zimepita ama nne, aliweza pia kuandika kitu kingine, na tunafahamu kabisa kwamba watu huwa wana mind sana na kudai kwamba unajua Harmonize ametulia kinoma noma ya, lakini watu ambao wanakosti na kusababisha ama kuforce beef design fulani hivi kama ni upande ukuu wa WCB, lakini design fulani hivi watu leo pia wamefunguka na comments zimekuwa nyingi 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 kulingana na hichi ambacho Sallam SK amekizungumza juu ya Harmonize, juu pia kwamba wao ndio watu pekee ama ndio lebo pekee ambayo inaweza kufikisha singeli dunia nzima ikafahamu singeli ni nini, yani mziki wa asili wa Kitanzania ukajulikana. Lakini kwa upande wa lebo ya Konde Music Worldwide hawawezi, na Harmonize pia vile vile hawawezi. That's why akaandika maneno hayo hapo akasema kabisa kwamba hii ndio maana ya kufikisha kitu duniani, sio unatupigia kelele. Na pia vile vile akamwambia kabisa ya kwamba ukishindwa kitu inabidi utafute mwanga nani, hivyo ikionyesha kabisa kwamba mwanga ni wao. That's why amezungumza, kwa sababu pia ameweka hadharani ya kwamba maana halisi ya kufikisha kitu duniani ni vile ambavyo wao wamefanya, kwa sababu sasa hivi singeli inaendelea kuonekana kabisa ya kwamba inatembea kinomanoma na watu wengi wanaifurahia na kuisikiliza. Lakini pia vile vile Sallam SK nimekueleza kwamba kuna one man caption ambayo alishawahi kuiandika tena, aliwahi kuiandika na hii pia vile vile watu wakasema hii caption yawezekana amemwandikia pia Harmonize ya kwa sababu vile ambavyo huwa anapenda sana kumpiga vijembe Harmonize, sio mara ya kwanza na si kwamba ni kitu ambacho ni kigeni kwenye masikio yetu. Mara nyingi sana tumesikia kwenye social media, IG, Facebook, Twitter, watu wanadiscuss, watu wanakaa wanajadiliana ya kwamba ni kweli kabisa kwamba hao wanapenda sana kuforce beef wao, lakini si kwa upande wa mkaka Harmonize, maana yeye design fulani hivi ametulia kinoma noma. Lakini kwa upande wa Sallam SK hichi ambacho anakifanya pia kinaonyesha kabisa kwamba still bado wao ndo wanazidi kumwandama mkaka Harmonize na kuonyesha kabisa kwamba wao ni wao ya Harmonize hawezi kushindana nao, wakiendelea kujipandisha chati, unajua wanajipa namba wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia kulingana na ile caption ya nyuma, ndo maana hata leo watu wamefunguka. Kuna wengine ambao still wametoa comment ambazo zina matusi, kuna wengine pia vile vile ambao wamecomment vitu ambavyo vina maana ya vitu ambavyo vinafundisha. Kuna wengine pia vile vile wamemsupport Sallam SK. Kwa hiyo kuna comments za aina mbalimbali, ukipita kwenye page ya Sallam SK utazipata na utaenda kuzisoma, kuzipitia vile vilivyo. Pia vile vile kuna comments nyingine ambazo zimedondoshwa na baadhi ya wasanii pia ambao wanawazunguka WCB, na Lavalava pia vile vile naye akafunguka kwa kuandika kwamba Mendes, nimekubali maneno yako, achana na Simba, alileta miemko, ha ha ha. Unaona yeye akacheka, alafu akaandika at Sallam SK at Diamond Platnumz. Alafu Hamis Kigwangalla akamalizia kwa kusema Mswahili, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Nilishakueleza Sallam SK alishaambiwa mara nyingi sana kabisa kwamba ni moja kati ya meneja kweli wa Diamond Platnumz, lakini ni Mswahili ya amekaa kizaramu zaramu, anapenda sana Uswahili. Hivyo mimi nikwambie kabisa kwamba caption nyingine ambayo Sallam SK aliandika nyuma akawa anazungumza haya hapa, nataka nikunukulia kwamba eti kweli Kuyo anategemea mchele wa kupewa? Akauliza hivyo ni swali. Raha mziki wa singeli hauna story wala maelezo mengi. Ukiona mtu anaimba singeli alafu wimbo una story mfululu, ujue huyo hashtag Kuyo atakuwa anataka kazi kipindi cha Storybook. Nikupeni taarifa tu at Meja Kunta at Amlavalava hashtag Kuyo challenge kafika hadi Mikocheni huku anaelekea zake Masaki, alafu akasema street sound 100%. Ndivyo ambavyo alizungumza kwa mara ya kwanza. Na hii tukidadavua vizuri ama tukidadavua hii caption ambayo alikuwa ameandika kwa kusema kwamba eti kweli Kuyo anategemea mchele wa kupewa, watu walizungumza sana na kusema kwamba maybe walivyozungumza hivi Kuyo inaweza ikawa pia vile vile wanaenda kwa upande mwingine wa pili wa Harmonize kwa sababu ya kipengele kilichofuata kwa kuzungumza ya kwamba mziki wa singeli hauna story wala maelezo mengi. Ukiona mtu anaimba singeli alafu wimbo una story mfululu, ujue huyo hashtag Kuyo atakuwa anataka kazi katika kipindi cha Storybook. Hivyo ndivyo ambavyo yeye alifunguka kwa kuzungumza ya kwamba ukiona mtu anafanya mziki alafu ni wa singeli alafu ana maneno mengi, basi anataka kazi ya kipindi cha Storybook ambacho pia ni cha maelezo mengi na maneno mengi. Kwa hiyo ikaenda kabisa direct ya kwamba wamemdirect Harmonize, ingawa hajamtaja hapa, lakini sisi ambao tunajua kuchambua na wewe pia vile vile ukikaa ukiangalia direct hii imeenda kwa Harmonize, maana ndiye moja kati ya msanii ambaye alikuwa hivi karibuni tu ametoa song la singeli kabla ya kutoka hii singeli ya Uwanga ambao ameweza kufanya Lavalava na Meja Kunta. Mimi nikueleze tu kwamba sasa hivi story ni nyingi ya na mambo sasa hivi yanazidi kutaradi, mambo yanazidi kuwa moto. Watu wanazungumza, kila mmoja anazungumza, kila mmoja anataka kusema yake. Lakini kwa hichi ambacho Sallam SK amekifanya kwa kuendelea kumpiga tena madongo Harmonize kwa kutupia dongo lingine tena kwake kuzungumza kabisa ya kwamba ama ameshindwa kitu anatakiwa atafute mwanga ni nani na aweze kusoma alama za nyakati. Basi ikionyesha kabisa kwamba wao ndio wanga, maana yeye mwenyewe kazungumza ya kwamba kile ambacho Harmonize anataka kukifanya kimeshindikana, ameshindwa kufikisha singeli, kuitangaza singeli dunia nzima, lakini wao wameweza. And that's why Alicia Keys ameweza kuposti klipu ambayo akionyesha kabisa kwamba ana vibe na Tanzania sound ambayo ni singeli ambayo sasa hivi inazidi kupelekwa kidunia zaidi, singeli to the world. Hiyo pia alikuwa amezungumza Harmonize, lakini wao pia wameichukua. Hii inakuwa inakaa mkao gani? Hii bado inaonyesha kabisa ya kwamba mziki wa TZ katika upande huu hapa wa sasa hivi, jinsi ambavyo wanachuana, kiukweli kazi ipo, kazi ipo na kazi ni nzito, maana still tumeona kabisa kwamba hawataki kukaa wakashirikiana, ni jinsi ambavyo watazidi kuimarisha na kukuza mziki wa kibongo, lakini kila mmoja anataka awe the best kuliko mwingine. Na the break tukifanya TBT walishawahi kushauriwa sana na kuelezwa ya kwamba wakikaa pamoja mezani alafu wakakaa watengeneze kitu, watafikisha mziki wa Tanzania mbali sana. Kama wanavyotaka wao ufike kwa dunia nzima, basi utafika, lakini wakiendelea hivi vijembe maneno. Lakini Harmonize amekuwa ni wa kitofauti sana, maana huwa ajibu sana, yeye anatulia tu kinoma noma, lakini still bado kwa upande wa Sallam SK ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz bado yeye hachoki. Ya, hichi ni kijembe cha mara ya pili, cha mara ya kwanza nimekusogezea na cha mara ya pili pia vile vile nimekusogezea. Mimi nataka udondoke na comment yako useme hivi alichokifanya Sallam SK unahisi amefanya kitu poa ama amezingua? Unaweza tu ukadondoka na hiyo comment yako. Kama ni mdosho pia unazungumza, kama pia unamsupport kwa alichokifanya, unaona amefanya kitu ambacho kiko right, unazungumza pia vile vile. Unaweza kutoa shout out kwa Alicia Keys kuendelea kusupport ngoma hiyo kali sana kwa upande wa KTZ, alafu pia vile vile unakuwa umetisha zaidi. Subscribe, turn on notification ili uendelee kuhabarika na Bongo T, Bongo Touch, East to East. We all the best. Yeah, ciao.